Na sehemu ambayo kwa kweli napenda ku comment ambayo Mheshimiwa Jaji pengine ameweza kufungua macho kwa namna ya tofauti na nipongeze sana kuhusiana na ibara ya 83. Ibara ya 83 ya Katiba ya Tanzania inatoa utaratibu kwa mtu ambaye hajaridhika na uchaguzi au uteuzi wa mbunge kwamba anaweza kaenda kwenye Mahakama Kuu kwenda kupinga jambo hilo. Lakini Mheshimiwa Jaji ameweza kutufungua kwamba pamoja kwa katiba inasema hivyo, lakini katiba hiyo hiyo inaelekeza kwamba bunge litatunga sheria ya kuweka utaratibu namna ya kupinga. Sasa bahati mbaya kwenye sheria ya uchaguzi inazungumzia wabunge wa majimbo peke yake, haijaweka taratibu za wabunge wa viti maalum. Ukitaka kupinga uteuzi wao unapingaje? Kwa hiyo nafikiri ni nafasi nzuri sasa kwa bunge pamoja na serikali kuona sasa tunaenda kurekebisha sheria. Inawezekana waliamini kwamba hapata tokea changamoto, lakini changamoto imetokea. Kwa hiyo kesi hii imekuwa na mchango wa muhimu sana kwenye nchi yetu, kwa sababu itaenda kutuonyesha, tunasema ikinyesha ndio mnagundua wapi panavuja. Kwa hiyo ni kweli imenyesha, tumegundua sehemu gani ambazo zina changamoto. Kwa hiyo kiufupi hayo ni mambo ambayo yameenda, na kwa vile nimesema kuna baadhi ya maeneo tunaamini kama hayajaenda sawa sawa sana, pamoja kwamba tumepata ushindi, juu ya nini kitafuata baada ya hapo, tuna nafasi ya kukutana na wateja wetu ili tuweze kuwashauri, alafu baada ya hapo tutatoa taarifa kwamba ni nini kitaendelea baada ya hapo. Asanteni sana.